Iliyopotea hata siku ya leo umekanyaga mahali hapa, tunakuombea na iendelee kurejea maradufu. Oh, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema kurejesha, nikurejeshe.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nataka mara nyingine tukaweze kusikia neno la Mungu na itakuwa baraka. Kabla hatujaanza, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neema yako na kibali chako ambacho umetupa ili tukaweze kuisikia neno lako. Asante kwa ajili ya moyo huu ambao utasikia neno hili. Wacha nguvu ambazo uliweka ndani ya neno hili zikamwingilie huyu mpendwa ambaye anasikia neno hili na sikalete mabadiliko katika maisha yako na jina lako tukufu. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Wapendwa, nataka tukaweze kuona chanzo cha matatizo ambayo yanatukumba. Wakati mwingi tumekuwa na shida ya kuwa katika matatizo, lakini hauwezi kuelewa sababu ni nini. Ukiona kitu kinakuwa kizuri, inamaanisha kuna msingi mzuri mahali, na ukiona kitu kinakuwa kibaya, ni kumaanisha msingi umeharibika. Msingi ukiharibika, bila shaka kila kitu kitaharibika. Mtu akitaka kujenga nyumba kubwa ya ghorofa 10 naye aweke msingi mwepesi, huo uzito wa juu wa nyumba yenye ataweka juu itaweza kulemea msingi, na ikilemea msingi hiyo nyumba itaanguka. So kila kitu kinategemea msingi. So ukiona unajaribu kuenda na unafika mahali unakwama, ni kumaanisha yale material unayoyatumia katika kazi yako ni mazito kuliko msingi uliouweka. Na material yenye unaweka, kama mtu anajenga ghorofa kubwa, naye aweke material makubwa juu mazito kuliko msingi, bila shaka hiyo msingi itashindwa kubeba hiyo nyumba na hiyo nyumba itaporomoka. Sasa ili uende ni lazima uchunge msingi. Msingi ukiharibika, kila kitu kimeharibika. Nataka tuangalie kitabu cha Zaburi. Daudi anasema nini? Zaburi ya 11 mstari wa 3. Maandiko yasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika, Daudi anasema mwenye haki atafanya nini? Msingi ukishaharibika, mpendwa, mwenye haki hauna kitu cha kufanya, maana kila chenye utaweza kujenga kitaporomoka. Lakini wakati ambapo utakuwa na msingi ambao uko strong, chenye utaweka juu ya hiyo msingi kitaweza kudhibitika. Sasa nataka ukaweze kujua msingi ule ambao Mungu alituwekea sisi kama wanadamu ni msingi gani ambao Mungu alituwekea, na huu msingi ukaweze kujiuliza, kama hauko kwako uliharibikia wapi? Msingi ni mahali ambapo Mungu anakaa. Takiwa ujiulize, Mungu anakaa wapi? Kuna mahali ambapo Mungu anachakua aweke msingi wake mahali pale, na penye amechakua akaweka msingi wake, hapo ndipo Mungu anakaa. So kwa ufupi, niko nazungumza ya kwamba msingi wa mwanadamu ni madhabahu ama ni hekalu. So wakati madhabahu imeharibika, hauwezi ukaenda mbali, maana msingi ni madhabahu. Madhabahu yako yakiwa na nguvu za Mungu nyingi, wewe uko na nguvu za kuenda mbali.
Na ikiwa na nguvu chache, unakuwa na nguvu za kuenda karibu. Na kama hauna madhabahu, wewe ni mtu ambaye hautaenda popote. Maandiko tuambie katika mstari wa 4 ya kwamba Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ako katika hekalu lake takatifu. Hiyo ndio maana kuambia kwamba mahali ambapo Bwana anakaa ni madhabahuni. Tunapozungumzia hekalu, tunazungumzia madhabahu. Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake yanaangalia. Macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Mungu anakaa patakatifu pake, ako mbinguni, lakini kiti chake kimekaa patakatifu. Sasa akikaa juu, Mungu ili akaweze kuona mwanadamu, akaweze kumwangalia mwanadamu, anaangalia mwanadamu kupitia kwa madhabahu. Wakati madhabahu imeharibika, msingi umeharibika. Hakuna chenye mwenye haki atafanya. Kila kitu ambacho unahitaji kufanya mpendwa, ambacho tunahitaji kufanya dunia hii, kiliumbwa na Mungu. Na kwa sababu kiliumbwa na Mungu, unaweza kuwa na haki ya kufanya. Lakini iwapo msingi hauko, hautafanya. Wakati madhabahu inaharibika, msingi umeharibika. Wacha tuangalie kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 ule mstari wa 8. Maandiko tuambia kwamba nataka uone jinsi msingi unaharibika. Ujue jinsi msingi unaharibika. Na wakati umejua vile msingi unaharibika, we mwenyewe ukaweze kujua vile unaweza kutengeneza msingi. Maana wakati utaendelea kujifundisha katika masomo haya, nitakufundisha mpaka vile utatengeneza msingi, ukaweze kuanza msingi. Mstari wa 8, Mwanzo 4 mstari wa 8. Baadaye Kaini akamwambia Abel nduguye, twende nje shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abel nduguye akamuua. Mstari wa 9. Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abel yuko wapi? Kaini akamjibu, mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mstari wa 10. Mwenyezi Mungu akasema, umefanya nini? Damu ya ndugu yako yanililia kutoka utongoni. 11. Sasa wewe umelaaniwa, hutailima tena ardhi yenye rutuba, ambayo kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua. Ukiilima ardhi, huo ni mstari wa 12. Ukiilima ardhi haitakupatia tena mazao yake. Utakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao maalumu duniani. So hapa msingi wa Mungu ulikuwa kwamba mtu akishajua Mungu na Mungu ambariki, msingi ilikuwa watu wakutane. Maana Kaini alipeleka sadaka yake kutoka katika wanyama, na huyu akatoa sadaka yake kutoka katika ukulima, lakini ya Kaini ikakubalika na hii ikakataliwa. Na wakati ilikataliwa, huyu jamaa akaona wivu. Alipoona wivu akamuua ndugu yake. Hapa sasa alipomuua ndugu yake, msingi ukaharibika. Mahali ambapo walikuwa wanaenda kutolea hiyo sadaka yao, mahali penye Kaini alipeleka sadaka, mahali penye Abel alipeleka sadaka, hapo ndio ilikuwa msingi wao, na hapo ndio kulikuwa na madhabahu ya Mungu ya enzi hiyo. Na wakati walipeleka sadaka zao, wakaweza kupeleka katika hiyo madhabahu, huyu ikakubalika na huyu ikakataliwa. Huyu akaua ndugu yake. Alipoua ndugu yake, msingi ukaharibika. Msingi wa yule aliyeasi ukaharibika. Maana madhabahu ndio ilikuwa msingi wa baraka. Maana Kaini alikubalika wakati alitoa, na mahali alitoa pale ndio palikuwa pamechaguliwa kuwa madhabahu ya Mungu.
Simama huko bwana. Huyu jamaa kuna kitu. Hapa bwana tunahubiria tu mahali nje na bora injili iende. Hii yote ni ya Mungu. Na hii ni kazi ya Mungu. Kila mahali Mungu anasikia. Sio lazima ukuwe na suti ndio Mungu ajibu maombi. Sio lazima ukuwe kwa nyumba kubwa ndio Mungu ajibu maombi. Lakini mahali popote ambapo Mungu amekupa neema unaweza kufanya hivyo, ndio tunafanya kazi. Na hii neno la Mungu na limepepa uzima wa Mungu. So nilikuwa nakwambia kwamba mahali ambapo Kaini alitolea sadaka yake na Abel, hapo ndio kulikuwa na madhabahu. Wakati Kaini aliua ndugu yake, msingi ukaharibika. Mungu akamwambia Kaini ya kwamba kwa vile utongo umepanua kinywa ukaweza kuikunywa damu ya ndugu yako, hiyo ardhi haitakutolea mazao. Akamwambia katika mstari wa 12, Mwanzo 4:12 ya kwamba utakapoilima ardhi haitakutolea mazao. Sasa Mungu hakumnyang'anya Kaini shamba, hakumnyang'anya Kaini jembe, hakumnyang'anya Kaini panga ya kulima, hakumnyang'anya nguvu ya kulima. Alimwachia nguvu ya kulima, akamwachia jembe, akamwachia panga, akamwachia ujuzi wa kulima, hata akamwachia na akili ya kujua kwamba sasa ni wakati wa kupanda mahindi, sasa ni wakati wa kupanda ngano, sasa ni wakati wa kupanda marakwe, ama hapa naweza kupanda ndizi. Hiyo akili yote Mungu alimwachia, lakini kitu alifanya kwa sababu ameharibu msingi, Mungu alizuia ardhi isitoe mazao. Msingi ukiharibika, unakuwa na haki. Kuna watu wana haki ya kupata kazi, walisoma, lakini msingi uliharibika. Kuna watu wako na qualification za kuoleka ama za kuoa, lakini msingi uliharibika. Qualification zote zinazofanya mtu kuwa mwanamume ako nazo, lakini kwa sababu msingi uliharibika, hawezi kukaa na mwanamke. Kuna mwanamke ambaye qualification zote za kumfanya kuwa mwanamke ako nazo, lakini kwa sababu msingi uliharibika, ako na haki ya kuoleka, lakini hawezi kuoleka kwa sababu msingi umeharibika. Ndio Daudi akasema, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Msingi ni madhabahu. Kaini alipoharibu msingi, akaasi madhabahu kwa kumuua ndugu yake, kwa sababu amekubalika mbele za Mungu. Mungu alimwachia haki ya kumiliki shamba. Mungu hakumnyang'anya shamba. Alikuwa na haki ya kupata mazao kutoka kwa shamba. Alikuwa na haki ya kupata mavuno kutoka kwa shamba, lakini kwa sababu msingi umeharibika, hakuweza kupata mazao. Mungu anasema utailima, lakini haitaweza kukucha. Vyakula havitakucha. Ndio nataka nikwambie mpendwa, ukiona vitu vimekataa, kusoma ni haki yako. Kukuwa na viungo vyote mwilini ni haki yako. But kitu kinafanya mwenye haki akuwe na uwezo wa kufanya kile kinahitajika ni msingi, na msingi wa Mungu aliyoweka ni madhabahu. Mpendwa, wakati utaendelea kusikia, nitakufunulia kitu. Mungu akubariki. Niita APOSTLE NICODEMUS. Endelea kuombea huduma huu, kusikia neno hili. Kuna kitu Mungu atakufanyia, maana kuna kitu amenifanyia. Ndio maana sina haya ya kutangaza hili neno, ninaliamini na ni neno ambalo linaumba. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo.
Amani ya moyo iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata.